Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd. Sifa njema kamilifu ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye tunayemtaka msamaha na yeye tunamtaka msaada katika mambo ya akhera na dunia. Sala na salamu ziweze kumwendea kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na hali zake na sahaba zake na wale wote watakaofuata mwenendo wa mtume hadi siku hiyo ya malipo. Tunaomba Allah aweze kutuwezesha tuweze kuwa katika miongoni mwao, Allahumma amin. Waheshimiwa mashekh, waheshimiwa viongozi wa mashirika, waheshimiwa viongozi wa kina mama kupitia ofisi zetu za COMIBU, na waheshimiwa kina mama nyote na mama zetu kadhalika na dada zetu ambao mliohudhuria katika semina hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumekusanyika katika semina hii tukufu tukiwa na kauli mbiu inayong'ara, mama ni mlezi, mwalimu na nuru ya jamii. Kauli mbiu hii inabeba uzito mkubwa unaoonyesha nafasi yenu adhimu katika Uislamu na katika maisha yetu kwa ujumla. Uislamu umewapa kina mama nafasi ya kipekee na heshima isiyolinganishwa. Nyinyi ndio msingi wa familia, chimbuko la maadili na tegemeo la jamii bora. Na kina mama kama walezi, nyinyi ndio mnaobeba jukumu zito la kulea vizazi vyetu. Katika mikono yenu tunaona wazazi bora wanaowapa watoto wao mapenzi, malezi bora na msingi imara ya dini yetu. Malezi yenu ndiyo yanayochora ramani ya maisha ya watoto wetu. Na vile vile kina mama kama walimu, nyinyi ndio shule ya kwanza kwa watoto wetu. Maneno yenu, matendo yenu na tabia zenu ndiyo somo la kwanza wanalojifunza. Mnawafundisha upendo, huruma, uaminifu na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu mnayowapa watoto wenu ndiyo nuru inayoangaza katika maisha yao yote. Na vile vile pia kina mama kama nuru ya jamii, uwepo wenu katika jamii ni taa inayoangaza. Kupitia maadili yenu mema, uvumilivu wenu na hikma yenu, mnachangia pakubwa katika ustawi na maendeleo ya jamii nzima. Mnakuwa mfano bora wa kuigwa kwa vizazi vijavyo. Umuhimu wenu katika Uislamu. Uislamu umetilia mkazo sana umuhimu wenu. Hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinathibitisha heshima kubwa mlionayo, na vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisisitiza mara tatu umuhimu wa mama kabla ya baba, akionyesha nafasi yenu ya juu. Wajibu wenu nyinyi kina mama, pamoja na nafasi hii tukufu, mna wajibu mzito sana, na wajibu wenu kuwalea watoto katika misingi ya Kiislamu, kuwafundisha ibada, maadili mema na kuwakuza katika mazingira yenye upendo na hofu yake Allah, na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu wenu kuwa mfano bora katika matendo na maneno. Haki zenu katika Uislamu. Uislamu umeweka wazi haki zenu. Mna haki ya kuheshimiwa, mna haki ya kupendwa, mna haki ya kutunzwa, mna haki pia ya kushauriwa, mna haki pia ya kupata ilmu na kushirika katika masuala mbalimbali ya jamii kwa kuzingatia misingi ya dini yetu. Nafasi yenu vile vile katika Uislamu, Nafasi yenu pia, nafasi yenu ndiyo ni ndogo, nafasi yenu si ndogo. Nyinyi ni nguzo muhimu katika familia na jamii. Bila nyinyi jamii itakuwa na upungufu mkubwa. Uislamu unawatambua na kuwathamini sana. Enyi kina mama, enyi kina mama, enyi kina mama, tunaomba muendelee kutekeleza majukumu yenu kwa ikhlas na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnayo nguvu kubwa ya kuleta mabadiliko chanya katika familia zenu na katika jamii yetu. Tunawaombea kila la kheri na tunatambua kuwa mchango wenu mkubwa. Allah wabarik na kuwaongoza katika kila hatua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.